Mume wangu, mimi nilikuwa natoka kule center nikakutana na mtu akanitongoza.
Kutongoza?
Ndiyo.
Halafu ikaweje?
Mimi nimemkataa.
Umekosea sana mke wangu kumkataa. Kwa nini umkatae? Ungemkubalia yule. Yaani yule sawa, ungemkubalia ili tukapiga hela. Tayari umeshaharibu sasa.
Hapana mume wangu, hatujaribu. Sababu yule ananifuatilia sana. Basi
Ah. Sasa sikia sawa. Wewe kampange. Akikubali tuje tupige hela pale, lazima kuna milioni 2 zetu pale.
Eti eh?
Kuna milioni 2 zetu hapo bwana.
Aya.
Fanya hivyo.
Nimekuelewa. Aya. Aya poa, mimi nimo ndani.
Sawa. Hela hizi, hela.
Mume wangu, ile swali limeshakamilika.
Ehe. Limeshakamilika?
Ndiyo.
Ehe. Sasa sawa. Itabidi mimi nitajificha uvunguni, sawa? Mkiwa mnafanya mambo yenu hapo, mimi natoka, tunamkamata ugoni. Milioni 2 hizo zinaingia.
Kweli mume wangu?
Ndio.
No, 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 no.
Fanya hivyo mke wangu, usiniangushe na kutegemea sana.
Aya. Aya, usijali mume wangu.
Sawa?
Jamaa yupo.
Hayupo kabisa.
Ni shida.
Yaani mume wangu, yaani wewe jisikia amani tu.
Basi hamna shida.
Yaani wewe ndio mpenzi wangu, nakupenda.
Eti na mimi pia nakupenda. Sasa unajua wewe ni mke wa mtu.
Ndio.
Fanya haraka haraka nitoke humu ndani.
Eti?
Mm. Mbona uvui?
Wewe bana, mimi nitavua tu.
Ah. Niambie sasa.
Safi tu.
Mm.
Lakini baby, mbona mwili wako una makovu hivi?
Mm. Mm. Unashangaa? Mimi nilishaua watu 9. Usione hivi. Watu 9 hao Walinikamata ugoni.
Watu 9?
Maana nilikuwa natongoza wake zao. Ninapokamatwa ugoni ninamuua. Sasa haya majeraha haya yote ni kwa ajili ya mapanga kupigana, na mkata mapanga namuua natoka. Kwa hiyo nimebakiza mtu huyu tu wa 10 nikamilishe ndoto zangu. Unaona? Basi hilo haina shida.
Kwa baby unaondoka?
Naondoka.
Haya.
Ah.
Ameenda.
Sasa mbona mume wangu kutoka sasa?
We, koma, ulitaka mimi nikamilishiwe hesabu?